Habari ndugu zangu, naamini mwazima. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Leo kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, tumekuja kukufundisheni jinsi gani ya kuweza kumtabiria mtu shida zake na mambo yake. Mimi Sharifu Teacher nimebezi sana katika elimu hii ya sayansi ya kiroho, sayansi ya kiroho katika masuala ya falaki, kuangalia nyota na kutibabia na nyota, kuangalia nyota, kutibabia na kutumia nyota ndiyo uganga. Mtu hata awe wapi unaweza kumtibabia, lakini tujue nyota zake zimekaa vipi. Najua wanafunzi wangu wengi nyinyi mnataka kujua kuhusiana na swala zima la mfumo wa shikeli, kuangalia kwa kupitia shikeli, tunaangalia vipi, tunafanya fanya vipi. Sasa leo inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tutaanza na darasa hili, kisha tutakwenda tunamalizia malizia pale tunapoona hapa inatosha, tutakansel kipande, tutatafuta kipande chingine. Lengo la madhumuni, dunia itambue shikeli, dunia itambue shikeli ina faida gani? Nyota zina faida gani? Leo kuna herufi hapa tumeziweka, umeona? Tuna herufi tumeziweka za Khatama Suleimani. Yule ambaye asiyejua maana ya Khatama Suleimani ni hizi. Sawa? Herufi za Khatama Suleimani ni hizi. Herufi za Khatama Suleimani ni hizi. Hizi ndio herufi za Khatama Suleimani. Tunaposema Khatama Suleimani tunazungumzia pete ya Khatama Suleimani. Pete ya Khatama Suleimani ina siku saba, ina watawala saba: Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili narudi tena pale pale. Kwa hiyo katika pete ya Khatama Suleimani ina watawala saba. Katika watawala wale saba, katika hii ndiyo Khatama Suleimani. Khatama Suleimani. Khatama Suleimani ndio hii. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nataka nikueleweshe vizuri upate kuelewa. Pete ya Khatama Suleimani ina malaika wakuu saba. Pete ya Khatama Suleimani ina malaika wakuu saba. Na si yeye tu pete, anayo yeye tu peke yake. Hata wewe hapo unaweza kuwa na ukatunga pete yako kutokamana na chati ya nyota yako imekaa vipi. Kwa kuwa yeye pete yake ilikuwa hivi, kwa nini tumezipata hizi herufi zipo hapa katika huu upete wake? Hii fei, hii nyota hii pamoja na fei hii na hii inawakilisha siku ya Jumapili, ndio pete ya Khatama Suleimani jinsi inavyoanza. Nyota pamoja na hii fei inawakilisha Jumapili, huyu na huyu inawakilisha Jumatatu, huyu na huyu inawakilisha Jumanne, hapa na hapa inawakilisha Jumatano, hapa na hapa inawakilisha Alhamisi, hapa na hapa Ijumaa, hapa na hapa Jumamosi na tena Jumapili. Kwa hiyo hizi herufi ziko saba: Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Herufi saba. Ina maana zimekamata watawala saba wa siku saba, na namba saba ndiyo namba kubwa yenye kuitawala dunia. Mfano, tukiangalia mbingu za Mungu, tunaandika mbingu ziko saba, sawa. Ardhi ziko saba, nafsi zipo saba, mabara makuu yako saba, sawa. Tundu za wanadamu, yaani tundu za upumuaji katika mwili wa mwanadamu ziko saba. Tundu za mwili katika mwili wa mwanadamu ziko saba. Hii inawakilisha kuwa namba saba Ni namba ambayo ni kubwa yenye uwezo wa kuimiliki hii dunia. Kwa hiyo nafsi saba, mbingu saba na vitu vinginevyo. Na hata ukiangalia siku zenyewe ziko ngapi? Ziko saba mabwana. Kwa hiyo ndio maana ukakuta pete ya Khatama Suleimani ina nguvu kwa sababu imetawala dunia. Na hata baadhi ya binadamu katika hii dunia ambao wako katika utawala wa kifrimason, wajengaji wa dunia, wajenzi wa dunia, wametawala dunia kwa kutumia mfumo wa G. G hii ni namba 7. Kwa nini? Kwa sababu ukichukua alfabeti hii ya G kutoka A, B, C mpaka katika G tunapata ni 7. Kwa hiyo wale wamejiita wajenzi wa dunia, wale wenye kuitawala dunia kwa sababu ya mfumo wa namba 7. Kwa nini namba 7? Kwa sababu 7 ndiyo utawala wa dunia yenyewe. Sasa hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na upanga wako au na pete yako ambayo itakupa nguvu katika kuitawala dunia au katika kukubalika katika nafsi za wanadamu. Yaani hata wewe unaweza ukawa na nguvu katika kukubalika kuitawala dunia au kitongoji fulani ulichokuwa nacho au mahala fulani ulipokuwa ukiishi, una uwezo wa kuitawala kile kijiji, ukawa una nguvu kwa kutumia mfumo wa hizi pete za Khatama Suleimani, mfumo wa herufi hizi. Kwa mfano tunachukua mtu labda ana nyota ya Simba, ana nyota ya Simba. Mfano mtu ana nyota ya Simba, ute kwanza vizuri. Mtu kimfano ana nyota ya Simba, nakuandikia hapa upate kutambua vizuri. Nachukulia mfano mtu yoyote yule, labda mtu ana nyota ya Simba. Simba. Huyu mtu mwenye nyota ya Simba maana yake anakuwa na nyota iliyosimama katika siku ya Jumapili. Sasa kama anakuwa ni mwenye nyota ya Simba anasimama katika siku ya Jumapili, kwa hiyo mfumo wa pete yake, upanga wake, kwa hiyo lazima atumie jina la Fardu. Fardu, ya Fardu. Huu ndio upanga wake yeye. Yaani inakuwa ni nyota pamoja na fei. Kwa hiyo huyo anakuwa Fardu. Upanga wake au pete yake inatakiwa ianze na nyota hizi. Kwa maana ile pete atakayoitengeneza huyu mtu mwenye nyota ya Simba, lazima kwamba pete yake ianze na nyota, ianze na herufi hizi mbili. Kwa sababu yeye ni Simba, Simba ni nyota ya tano. Kwa hiyo nyota ya tano inasimama katika siku ya Jumapili. Kama mtu ana nyota ya mshale, mfano nyota ya mshale, mshale, ana nyota ya mshale, nyota hii inasimama katika siku ya Alhamisi. Kwa hiyo pete yake yeye inatakiwa ianzie hivi, pete yake Alhamisi inatakiwa ianzie hivi, ianze na shikeli nne hizi, alafu kisha mbele iandikwe dhadi, iandike dhadi, pia iandikwe we, iandikwe we, sorry, iandikwe we. Kwa hiyo pete yake ikiwa na mfumo huu, maana yake ni dhahiru, ya dhahiru, ya dhahiru. Kwa hiyo pete yake inakuwa na nguvu ya jina la Mungu ambayo ni mwenye kudhihirisha. Huyu mtu mwenye nyota ya mshale, jina lake la Mungu lenye nguvu kumpa power na aweze kutawala katika kitongoji fulani au mahala fulani. Kwa hiyo lazima ina pete yake ile iwe na jina la Mungu mwenye kudhihirisha, ewe mwenye kudhihirisha. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa basi, kwa hiyo tumeisoma namba 7, tumesoma upanga huu wa Khatama Suleimani. Usione tu nimeuweka hapa, hizi herufi nimeziweka hapa nikiwa nina maana kila mwanadamu nguvu zake akizihitaji nguvu kupambana na watu, kuwashinda watu katika kupigana vita, basi inategemea yeye ana nyota gani Na chatini yake ya kinyota imekaa vipi, ili tuweze kumtafutia pete ya kwake, pete ya kwake. Kuna watu leo wanaenda tu kutafuta mapete, mtu anavaa tu pete ili mradi kaambiwa na mtaalamu avae pete, lakini pete si ya kwake. Akivaa kisha mtu huyo anapata mitihani, anapata matatizo ya aina mbalimbali. Sasa ndugu yangu, ukihitaji pete ili tukutengenezee pete katika ofisi zetu za Sharifu Teacher, inshallah tunaweza kukutengenezea pete za kwako na zikawa bora kabisa na zikakusaidia katika kuendea majambo moja ama mengine. Sasa ndugu yangu, kinachofuata sasa hivi tutaangalia mfumo wa kutumia njia ya kutazama kwa kutumia shikeli. Vipi mtu tunamtazama kwa kutumia shikeli? Vipi mtu tunamwangalizia mambo yake kwa kutumia shikeli? Shikeli zimeingia katika hizi nyota saba. Hizi nyota saba zimeingia shikeli. Sasa tunataka tumtabiri mtu matatizo yake kwa kutumia shikeli. Tunazipanga panga vipi katika daftari? Tunazipanga panga vipi katika ubao ili tujue huyu ana shida gani na anasaidiwa vipi kokote alipo. Shikeli ni namba. Shikeli ni namba. Shikeli ziko 16. Nadhani tunaelewana. Shikeli ziko 16 na baadhi ya sehemu nyingi nishafundisha shikeli ziko 16. Shikeli hii ni shikeli gani? Shikeli hii ni shikeli gani? Shikeli hii ni shikeli gani? Sasa tunataka tumwangalizie mtu tatizo lake, anasumbuliwa na nini, ametujia ofisini kwetu, shida yake yeye ni nini? Inshallah tutaangalia kwa kutumia mfumo wa shikeli. Tunaangalia vipi kwa kutumia mfumo wa shikeli? Mfano, huyu mtu amekuja kwa wakati wa zohari. Amekuja kwa wakati wa zohari. Wakati wa zohari unajulikana ni wakati wa kiza, siku ya Jumamosi au siku yoyote ile, lakini kwa wakati wa zohari, mtu huyu amekuja kwa wakati wa zohari, amekuja na inkis. Zohari zimegawanyika katika makundi mawili. Zohari hii hapa tunaichora, kameramani atatuonyesha vizuri. Hii zohari tunaichora hapa 2 2 1, na zohari hii hapa 1 2 2 1. Hizi zote ni zohari zinasimama katika siku ya Jumamosi, lakini nyota zao ni nyota mbili tofauti. Zohari hii inaitwa zohari ya Inkis. Hii inaitwa Inkis. Lakini zohari hii inaitwa zohari ya Shakaf, Senkaf. Zohari hii imebeba sifa ya udongo, na zohari hii imebeba sifa ya upepo. Lakini zohari hii ya Inkis ipo katika nyota ya mbuzi. Nyota ya nini? Nyota ya mbuzi. Lakini zohari hii ipo katika nyota ya ndoo. Sawa? Zohari hii ni zohari ya kike, mwanamke huyu. Huyu mwanamke, huyu mume. Sawa? Sasa hizi zote ni zohari zinasimama katika siku ya Jumamosi, lakini zinatofautiana katika kinyota. Hii zohari ya Inkis ipo katika siku ya Jumamosi. Hii zohari ya Senkaf ipo katika siku ya Jumamosi, lakini hii zohari ya Inkis ipo katika siku ya Jumamosi katika nyota ya mbuzi, na zohari hii ya Senkafu ipo katika siku ya Jumamosi katika nyota ya ndoo. Hizi zohari zote zina nguvu. Asili yake hizi rangi yake ni nyeusi. Nyeusi. Ukisikia mtu kavalishwa joa jeusi, ndio hii Inkis ikitumika katika uchawi kwenda kumvaa mtu, ndio inakuwa tatizo la joa jeusi. Ukisikia mtu ana kifungo cheusi, maana yake hii Senkaf ikitumika katika uchawi inakwenda kufunga biashara za mtu, inakwenda kufunga mwili wa mtu ikitumika katika uchawi. Lakini pia Zinatofautiana na majira. Zohari hii ya Inkisi ni zohari ya asubuhi. Asubuhi, asubuhi. Zohari hii ya Senkafu ni zohari ya mchana. Mchana. Sasa lazima tujue huyu mtu aliyetujia ametujia majira gani? Ametujia majira ya mchana au ametujia majira ya asubuhi? Ikiwa kama ametujia majira ya mchana, so tutachukua Senkafu ndio tutakuwa inakuwa ndo nafsi, tutaiweka namba moja kwa yule mtu aliyetujia sisi. Tutakuja huko nitakufafanulieni vizuri inshallah. Lakini ikiwa kama amekuja katika majira ya asubuhi, yani kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7, saa 7 hivi, hapo zohari inasimama ni ya asubuhi ambayo ni ya Inkis. Lakini mtu huyo amekujia kwa wakati wa zohari, lakini kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12, jua mtu huyo kama atakuja kwa wakati wa zohari, maana yake atakuwa amekuja na Senkafu hii. Hii ndio inasimama mchana. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Kipindi hichi kitaishia hapa, nitakuja na kipindi mwendelezo wa somo hili baada ya kujua zohari hii ni ya asubuhi na zohari hii ni ya mchana. Hii inasimama katika nyota ya mbuzi, hii inasimama katika nyota ya ndoo. Vipi sasa tunataka tuzitazame zohari hizi, mtu ameshakuja, tunaziweka weka vipi ili tuweze kwenda kumjua mtu huyu ana tatizo kadha wa kadha. Sina mengi zaidi ya haya, naomba uendelee kufuatilia darasa hizi za Sharifu Teacher.